Nataka nikuulize swali. Naona wewe ndugu yangu kila siku wewe sio mtu ambaye sio mtu wa kuswali, sio mtu wa kufunga miaka yote tangu mimi nikujue. Ehe, sasa wewe leo unataka kuniambia kwamba nawe mwenyewe unataka kufunga. Umejiandaa au je, hivyo vimada vako umeviacha? Maana kufunga wanahitaji watu ambaye wenye moyo. Wewe una moyo? Hiyo tu kutoa kwenyewe tu ni shida, kula kwako ni shida. Haya, niambie, kufuturu unaenda kufuturu wapi?
Blaza, mimi nafunga. Yaani mimi mwaka huu lazima mimi nifunge. Nimeachana na mambo yote kabisa. Hayo. Mimi Omolo mbona nimetulia? Sina shida yoyote. Yaani bam bam.
Na mimi kwangu sitaki wageni. Chakula chenyewe kidogo. Nikutaarifu kabisa, yani kama umepanga wewe ujifanye kusingizia umefunga na ingali kwamba sisi wenyewe tupo hapa kula kwetu kwenyewe kwa shida. We bwana we. Safari huko usije ukanilibia swaumu yangu. Ingali kwamba mimi kila ninapokula ni wanasononeka tu ndani ya moyo wangu. Mimi sijazoea, yani sijafunzwa hivyo. Nahitaji hapo tuelewane na mwenyewe tupo unanijua. Ehe, mimi hapa utafutaji mwanzo mwisho. Una utafuti katafute chaka. Mabanda yapo kibao. Lakini hapa kwangu kama ufanyi kazi, hujawahi kuleta kitu chochote hapa ugusi.
Niachana na mambo yote, ndio maana sasa hivi ndio maana nilikuja nimekuita hapa nikae na wewe ili tu nikwambie kitu kama hicho. Na mimi masuala ya utafutaji kama kawaida yangu, mimi naingia zangu mabibo kwa kubeba mizigo kama kawaida. Ujifikirie kwamba wewe wapi unapokwenda na wapi unapoishia. Lakini sio kila siku tunawaza uni, tunawaza umalaya, tunawaza nini, vitu vingine tunatakiwa tuvifiche. Mungu ukizungumzia swala la Mungu, umeona, unazungumzia swala la imani. Kwa hiyo kama swala la imani limeingilika katika hilo ndani mlango, wewe babu, mimi siko hivyo yani. Mimi amini kama hivyo, miaka yote nimekaa nini, lakini sasa hivi nimemrudia Mungu wangu, naamini kwamba yani naamini kila kitu yani kitakuwa sawa katika maisha yangu.
Ufungi kila siku ufungi. Watu watakubongola. Watakufanya kama ngoma.
Unazungumzia ngoma wa nani? Wa mchezaji?
Sizungumzii ngoma ile wa mchezaji mipira. Nazungumzia ngoma ya upigaji usiku anakupiga ting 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 ting.
Oh.
Ukiendeleza tabia yako kama hiyo. Maana ueleweki mbele wapi, nyuma wapi. Watu wote wanakukataa. Wanakukataa.
Yaani naamini kila kitu yani kitakuwa sawa katika maisha yangu. Yani na mimi mwenyewe pia nina mpango, nahitaji uende ukanionde, yani na mpango yani kwamba hata mazingira ukaenda ukanitafutie ni mazingira ya mke nini. Mimi nimebadilika sasa hivi yani bwana, mimi nataka nioe pia.
Hivyo lakini mimi ndo nishakwambia.
Sawa blaza bwana, sawa blaza. Fresh lakini fresh mazingira vipi? Si fresh.
Habari ndio hiyo.
Oya. Blaza. Oya. Da. Kashaniacha wewe. Ambiliki. Akisimamisha msimamo wake ndo ule ule yani. Da. Kini blaza ana noma la nini yani aweze kumtupa mtu mdogo wake yani afafa na njaa. Aweze kumtupa. Shemeji yenyewe anaelewa mapigo kama vipi yani. Shemeji yenyewe fresh vile vile yani. Akiondoka shemeji ananifichia pembeni. Tunaishi kibosi, si unajua? Wenye wakaka mjini hapa. We bwana.